Wangu mpo, mnaendeleaje? Leo nimewaletea kaanga zetu za kienyeji. Hizi kaanga ni zetu za kienyeji. Hizi kaanga ni zetu za kienyeji, haswa Watanzania mnazifahamu hizi kaanga. Sasa hizi kaanga zina kazi yake. Kuna mtu ambao ananipigia simu anakuambia kweli, Madamu Wema, sijui nani aliniroga. Anafanya biashara inaisha, anaoa mke anamruka, anapata mme anamkimbia, hana mbele hana nyuma, yuko katikati ya giza, ako kwenye shimo, ndani ya shimo. Na unajiuliza, nani aliniroga? Nani alituharibia familia yetu? Nani hatutaki tuwe na mafanikio? Unafika wakati unajiuliza maswali kibao. Hizi kaanga zetu, hizi kaanga zetu zina kazi. Unachukua maji vikombe vitisa, unaweka kwenye beseni. Niwekee kaanga zangu tatu. Wengine mnatumia mayai, mayai yetu haya ya roko, wengine wanapata ya kienyeji, lakini dawa nzuri ni hizi kaanga za kienyeji. Kila kaanga unatema mate mara tatu. Hizi kaanga zetu hizi unaweka kwenye beseni. Ukiwa umeshapima vikombe vyetu vitisa vya maji umeviweka ndani ya beseni, nenda ukaoge. Ukimaliza kuoga muda wowote wenye utakuwa nao, toa kaanga moja iweke chini ya pilo yako. Hicho kitu utakifanya kabla hujalala. Weka hiyo kaanga yako, uombee kila kitu unataka kujua naye aliwaharibia familia. Kwa nini hamna mafanikio? Kwa nini hamsongi mbele? Maisha yamekwamia hapo kama nguzo ya umeme. Ulale. Yaani zikifika saa 9 usingizi utaisha kabisa. Ukiisha ndoto yenye utapata, basi unipigie mimi wewe. Utasema kweli mama, nimeamini. Jamani, sasa nifanyeje? Sasa nifanyeje? Anayeniroga, aliyeturoga, aliyeua wazazi wetu, aliyetuharibia familia, aliyeniharibia biashara, aliyeniharibia ndoa, halikadhalika. Yo utamuona. Awe mke awe mme, utamuona. Hapo basi ndo nikutatulie shida zako. Haya, nawatakia wakati mwema, mkae salama.